Jambo muhimu, sio kwa polisi tu, hata nyewe waandishi wa habari wakati mwingine wako wenye midomo mirefu. Ameelezwa jambo analiweka katika msingi huo, ni kukosa uadilifu. Kwa hiyo ni wito tu, awe polisi, uwe mahakamani, uwe hakimu, uwe nani, uadilifu ndio utakaotubeba tuhakikishe kwamba Zanzibar yetu inakuwa salama.
Wananchi wametakiwa kutoa mashirikiano kwa jeshi la polisi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama ili kuweza kukomesha vitendo vya uhalifu na matendo mengine maovu yanayojitokeza katika mitaa shehia mbalimbali hapa Zanzibar. Kamanda wa polisi wa mkoa Mjini Magharibi Unguja, kamishina msaidizi wa jeshi la polisi Richard Tadeo Mchomvu amesema hayo wakati akizungumza na waandishi habari, ikiwa ni kuzindua kampeni maalum ya kuzuia matukio ya unyang'anyi, hafla iliyofanyika katika kituo cha polisi Fuoni nje kidogo ya mji wa Zanzibar.
Tumekuwa na vikundi vya vijana wako mitaani, wawili, watatu mpaka watano, wanavizia wananchi, wanawanyang'anya. Kwa hiyo eneo hilo ndio leo tunataka tuliongelee na tuongee ni mkakati gani ambao tunaufanya kuhakikisha kwamba wananchi wanaondokana na hiyo kadhia. Labda tu niseme kwamba eneo hilo la unyang'anyi ulioko hapa kwenye mkoa wetu wa Mjini Magharibi ni unyang'anyi ambao unafanywa na vijana wanaotumia madawa ya kulevya, vijana ambao wameshindikana kwenye familia zao, familia zimewashindwa, wameanzisha maskani ambazo sio halali, hazitakiwi kuwepo. Kwa hiyo wanakaa kwenye zile maskani, wanakuwa na mida ambayo wanaingia mtaani, wanapora wananchi kwa kuwavizia. Mida ambayo inafanyika uhalifu huo ni kuanzia saa 1:30 jioni mpaka saa 5 usiku. Wanapora, wanakuwa katika vikundi vya au wawili, watatu mpaka wanne, wanakuwa na mapanga, wanayaficha kwenye nguo zao, wanatembea nayo. Lakini muda mwingine ambao wanakera kabisa wananchi ni ule muda wa alfajiri, kati ya saa 10 mpaka saa 12. Muda ule wananchi wanaenda shughuli zao. Shughuli za Zanzibar nyingi ni wananchi wengi ni wavuvi, lakini wana shughuli kwenye masoko, wanaenda kununua bidhaa ili wapeleke kwenye masoko madogo. Lakini pia muda ule ni muda wa kwenda kwenye ibada. Kwa hiyo mida hiyo miwili inatumika vibaya. Sasa tuna mikakati ambayo tunaifanya, tunataka tuiunganishe. Tumeshaanza, nafikiri mnajua mko mtaani, tulikuwa tujaitangaza, lakini tuna na afande kamishna alishaisema tuna kampeni ya nyumba kwa nyumba. Tuliona tuanze na kampeni ya nyumba kwa nyumba kwa maana kwamba askari wetu pamoja na masheha wetu na zile jumuiya ndogo ndogo ziko kwenye maeneo yetu, zile kamati za sheha, kamati ya maadili ya shehia, kamati za shule, watu wanaunganika wote, wanaenda kwenye nyumba kwa maeneo yale ambayo tumeyafocus tukaona yana tatizo. Mzazi anaambiwa pamoja na mtoto wake kwamba nyinyi hapa kuna wahalifu. Sasa hiyo tumeenda nayo vizuri, imetufanya tumejua mengi.
Kamanda Mchomvu ameomba wazazi na walezi wenye watoto watukutu kuwasalimisha na kuhakikishia wananchi kuwa jeshi la polisi litatoa kila ushirikiano na usalama wao, huku akipiga marufuku matumizi holela ya silaha za jadi ikiwemo mapanga.
Mtu mwanaume kutembea na silaha, panga, kisu, wanatumia hicho kisingizio. Sasa operation tunayoianza, ndio maana masheha wako hapa, wako vikundi vya ulinzi shirikishi, wako askari wa CRT. Tunaenda kunyang'anya watu mapanga. Tunataka tukikukuta mtaani, tutaingia mtaani, tutapita kwenye maskani, tutakutana na watu. Tukikukuta tunakupekua. Yaani askari wakikuangalia kuambia njoo hapa. Hata kama ni mwandishi, hata kama ni askari polisi umevaa kiraia, unapekuliwa, ukionekana na panga unaenda jela. Tunataka 20/7 tufanye hiyo operation ya kuhakikisha kwamba tunayakusanya haya mapanga yarudi sehemu sahihi. Kwa hiyo nitoe wito kwa wazazi, ukimwona mtoto wako anatoka na panga, na kina mama, ukiona baba, maana kina mama hawatumii mapanga. Sijaona kesi tukio la mwanamke amemkata mtu panga ili ampore. Kwa hiyo mama, una mume wako unaona anatoka na panga, muulize baba, ili panga unaenda nalo wapi, lina nini? Hatarudi. Ukimwacha akitoka na panga ambalo halina sababu, familia imeelewa, hatarudi. Na tushakaa na wenzetu kama nilivyosema, tuko na watu wa DPP, tuko na mahakama, tutahakikisha sheria zinatumika vizuri. Sura ya 15 ya sheria ya makosa, sheria ya jinai ya Zanzibar, kanuni ya adhabu ya Zanzibar inatoa nafasi ya kuhakikisha kwamba watu hawatembei na vitu vya kufanyia uhalifu. Kwa hiyo sheria yetu tutaitumia ipasavyo. Lakini lingine, wazazi tutashughulika nao ipasavyo. Wale wazazi ambao wanajua kwamba watoto wao ni wahalifu, tunatoa wito, kama unajua mtoto wako ni mhalifu, njoo kituo cha polisi cha jirani, shirikiana na polisi, yule mtoto aitwe ili tujue kwamba na wewe unakataa huo uhalifu. Wako wazazi wenye tabia ya kutetea watoto wanapofanya uhalifu. Nitataja wawili hapa, tumepambana nao, hawataki kutuelewa. Kuna mzazi huyu anaitwa Mohamed Mwinyi, huyu anakaa shehia ya Uwandani. Huyu mzazi ana familia yake ina watoto watatu, wote ni wahalifu sugu.
Wale watoto wakikamatwa, tulimkamata mmoja tukampeleka kituo chetu cha Kijitoupele pale, akapiga simu kwa kamishina, akapiga simu kwangu, akapiga simu kwa mtu yote anayemfahamu hapa duniani ambaye anaweza kusema. Sasa wazazi wa namna hiyo, natoa wito, nataka niwaonye. Sheria ya mtoto ya Zanzibar, ile sheria ya mwaka 2011 ina kifungu cha 12 kinaeleza wajibu wa mzazi kuhakikisha kwamba mtoto wake anakaa kwenye mazingira salama, mazingira ambayo yanafanya asiwe mhalifu, mazingira ambayo atahakikisha anaenda shule, mazingira ambayo atahakikisha asome. Hiki kifungu tutakitumia.
Katika tukio hilo la uzinduzi ambalo limewashirikisha masheha wa wilaya ya Magharibi B, limeambatana na kukabidhi kwa gari litakalotumika katika operesheni hiyo.
Niseme tumefarijika sana kwa kuzindua operesheni hii ya nyumba kwa nyumba ya kuwatokomeza wahalifu. Na tumefarijika kwa sababu mwanzo ilikuwa tuna kilo chetu kubwa ilikuwa ni gari, na sasa gari tayari alhamdulillah tumeshapata. Nasema kwa operesheni hii ambayo inaanza leo nyumba kwa nyumba, tuseme tu wale wahalifu wote ambao walikuwa wanajitapa jinasibu kwa sasa hawana tena nafasi. Kwa niaba ya masheha wenzangu nasema, na kwa niaba ya kushirikiana na maafisa wa askari wa sheria, tutashirikiana kwa pamoja kutokomeza hili zoezi la uhalifu.
Tumeshukuru sana tena, tumefurahi pia kwa kupata mashirikiano mazuri na kuonyesha mikakati ya kukomesha kitendo cha kupiga mapanga watu mitaani. Lakini la pili, kwa niaba ya kina mama, kina mama ndio walezi, kina mama ndio wasimamizi. Lakini mama mmoja anaelimisha, nadhani inawezekana ikawa nusu mtaa. Sasa hawa ambao wanajishirikisha na kuuza pombe za kienyeji, kufanya madawa ya kulevya, kuharibu watoto, basi wito wangu kina mama tubadilike, turudi katika misimamo ya mama. Mama huwa ni nguzo, mama huwa ni kioo cha jamii. Naomba sana kina mama wenzangu tuache hizo tabia mbaya, turudi kusimamia wajibu wetu, kutizama watoto wetu, kusimamia hata waume zetu. Basi na imani tutafika pale tunapohitaji, na hichi kitendo katika wilaya yetu inshallah tutafikia mwisho.
Kwa operesheni wa leo, mimi niseme kwanza nimshukuru sana RPC kwa operesheni ambayo utafanyika. Operesheni huu ukifanyika, naamini wazi shehia yangu wale watukutu watamalizika kabisa, kwa sababu watukutu nao na tunawatambua, ingawa wengine hawalali, lakini tunawajua wapi kwenye maficho yao. Mie niseme operesheni huu utanipa faida kubwa sana kwa shehia yangu ya Kijitoupele, kwa sababu matukio mengi yanayofanyika, wengine ni wana shehia, wengine sio wana shehia. Wito wangu kwa vijana na wazazi wenzangu, tushirikiane, tusiwe tunapokwenda kuulizwa wahalifu wanamokaa tukawaficha, tusiwafiche, tuwatokomeze ili watoto wetu waende skuli vizuri, wasome vizuri, kwa sababu hofu za wazazi watoto kwenda mashuleni pia inakuwa ni shida.
Wakati wa zoezi la uzinduzi liendelea, kijana mmoja anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 30 amekamatwa kwa tuhuma za wizi wa pikipiki na kuzifungua pikipiki hizo.
Anatakiwa apelekwe mahakamani, wazazi wake wanakuja kumwombea dhamana kila wakati. Kwa hiyo tuombe wazazi hao watu wawaache wafungwe. Sasa unaona huyu wakati mwingine anaweza kukutana na wananchi ambao wamekasirika, imekwisha, wanamuua. Kwa kama hivi leo amekamatwa, wito wetu ni kwamba aachwe apate haki yake ya kisheria. Haya mambo ya kuwafuata, hebu kijana wasema wewe hii ni mara ngapi kufikishwa polisi?
Mara ya pili na si kwa wizi, lakini kwa kama hivi ndivyo Honda nkauze, tumekosana tu, umefahamu kibiashara, kisimu hizi mimi.
Mara ya pili. Wewe usieleze ambacho hujaulizwa.
Huyo au nipa Honda pia sio mwizi, sababu ya kwake tumekosana mimi na yeye kipesa tu, lakini mimi sijanyatia Honda ya mtu kana nkaiba. Kama hivyo, lakini ndivyo kwambia ndio kesi yenyewe zinavyokuwa, si kama mwizi ndio kuiba Honda. Ndio kama hivyo ndivyo kuhadisia. Nimepewa kitu nikafanya biashara, tunakosana tu.
Kwa hiyo jamani, nataka kusema hawa ndio watoto tulionao, ndio Wazanzibari wa kesho hawa. Sasa utegemei Zanzibar inaenda wapi kwa hali hii? Angalia makovu. Makovu kila mahali, kaa vizuri watu waone, wewe wananchi wakuone, usifiche. Ni angalia huku mapanga. Ina maana wakati anapora na wenzake ni mapanga anakula, angalia huku shingoni, kaa vizuri uonekane. Kwa hiyo ndio watoto tulionao hawa, wameshindikana, ni vichwa. Hapa unaona hapa alikoswa koswa hapa anapora. Hapa weka vizuri. Mnaona hapa? Ili kwa uwawe hapa, wazazi wamehangaika, wamempeleka hospitali ametibiwa. Naona alivyoshonwa. Hakuripoti kituo chochote cha polisi. Yaani anapigwa hivi lakini anaugulia kimya kimya. Muone hali ilivyo ngumu. Hawa vichwa ndio hivi.
Yule kijana namtambua na kumtambua yangu baada ya kumfuatilia kwa kina kabisa.
Kutoka kwa wajumbe na mabalozi hawa wanatimu hawa ambayo ni wa kufungua hivi vyombo vya wizi na wana nyumba maalum ambavyo hivi vyombo vinakuwa wanavihifadhi. Kwa hiyo huyo kijana leo ana ya tatu kwa kituo cha polisi, na mimi nilipata hiyo ripoti na nimekwenda nikafuatilia nikamkuta huyu kijana.
Mujibu wa kamanda anasema katika robo ya mwaka 2024 wamefanikiwa kupeleka kesi 34 mahakamani na kesi 14 watuhumiwa wamepewa kifungo.
Lengo ambalo tumeitana hapa ni kutaka tu kuongea na kufikisha taarifa kwa wananchi kuhusu shughuli mbalimbali ambazo jeshi la polisi linafanya. Leo tuna shughuli maalum tunataka tuiongelee, ni shughuli ya operation. Lakini kabla sijaeleza operation yenyewe, niseme tu kwamba mwaka 2023 umekwisha, tumeanza mwaka 2024, tumemaliza robo ya kwanza. Sasa katika kipindi hicho tumejaribu kuangalia kupitia kwenu waandishi wa habari, lakini na kupitia wananchi kwamba ni matukio gani ambayo ni kero kwa wananchi wetu wa mkoa wa Mjini Magharibi. Tumebaini kwamba kuna maeneo matatu. Eneo la kwanza ni la madawa ya kulevya. Wananchi wanachukia sana, wanachukizwa sana na vijana kushiriki katika madawa ya kulevya na kuharibika. Lakini eneo la pili ni eneo la udhalilishaji. Pia hilo ni kero kubwa kwa wananchi wetu wa mkoa wa Mjini Magharibi. Lakini eneo la tatu ambalo sasa ndo linataka kuibuka, sema lipo lakini linataka kuzidi kutokana na ile la kwanza la madawa ya kulevya, ni eneo la unyang'anyi mitaani.
Baadhi ya maeneo ya Fuoni, Kwarara, Kinuni, Mambo Sasa na sehemu nyingine zimetajwa kukithiri matendo ya uporaji na unyang'anyi kwa kutumia mapanga wakati wa usiku na uhalifu. Mtazamaji wa KHD TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Kutoka katika uzinduzi wa operesheni hiyo, Mwarabu Madi, KHD TV, elimu ni hazina yetu.